Kifo cha diwani wa viti maalum wa Mbeya mjini Ester Mpwiniza Chadema kimeibua mambo mazito baada ya mbunge wa jimbo hilo Joseph Mbilinyi Sugu kumwomba marehemu akamwombee kwa Mola mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu ili aweze kupona haraka. Sugu ametoa maneno hayo jijini Mbeya wakati akielezea sifa na wasifu wa marehemu huyo ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake la chama hicho BAWACHA Mbeya mjini kabla ya kufanyika kwa maziko yake kwenye makaburi ya Sabasaba jijini hapa.
Esther, umeenda mbinguni, ukamwombee kwa malaika kamanda wetu Tundu Lissu apone haraka. Kwa maisha aliyoishi Esther, na uhakika anaenda mbinguni, anaenda kukutana na malaika, anaenda kukutana na ukuu wa mbingu. Aende akawaambie, akamwombee Mheshimiwa Tundu Lissu anyanyuke haraka, aje kuendeleza kazi ya ukombozi, aje kuendeleza kazi ya ukombozi ambayo yeye Esther alikuwa anaisimamia. Dada Esther, ukamwombee Tundu Lissu apone haraka, kwa sababu umeondoka ukiwa unajua, na tulizungumza juzi tu, tukaongea sana, tukaongea mipango mingi, tukajadili namna tunavyozuiwa hata kufanya maombi kumwombea Tundu Lissu apone haraka. Sasa Esther, umeenda kwenye ukuu wa mbingu, uende ukaombe moja kwa moja, kwa sababu sisi tukiomba tunakamatwa.
Wanawake, tuchaguane kwa kuangalia vigezo, sifa, wanaotuunganisha, waliokuwa wamekuja kwa ajili ya harakati za kuondoa mkoloni mweusi. Naposema mkoloni mweusi, ninajua kabisa ndani ya CCM kuna watu wema na wazuri sana. Ndio maana leo tuko kwenye changamoto hapa, lakini tumeunganika kama familia. Lakini tunajua vile vile kwa mwelekeo wa nchi yetu sasa unakoelekea, tunahitaji kuipigania pasipo kujali itikadi za vyama vyetu. Sio utamaduni wa Watanzania kupigana risasi.
Poleni sana ndugu zangu, na naamini yale yote ambayo wote wameyazungumza mwanzo tutaendelea kuyafanyia kazi ili mwenzetu aliyetutangulia na sisi tufanye kwa nafasi yetu. Watu watakaokuja baadaye kusimama tukiwa tumelala kama yeye wawe nacho kitu cha kuzungumza kuhusu sisi.